Shule ya sekondari ya Barabara ya Mwinyi ni shule inayopatikana katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, ambayo ilifanikiwa kushiriki katika mradi wa Uwezo Award unaoendeshwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation. Mradi huu ni mashindano yanayowapa fursa wanafunzi kutumia ubunifu wao kufanya miradi ambayo inaleta mabadiliko chanya kwenye jamii, huku wao wakijifunza ujasiriamali. Katika Uwezo Award mwaka 2021, shule hii ilifanikiwa kushinda kwa kushika nafasi ya 9 kati ya shule 224 zilizoshiriki zilizotokea mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, hivyo kupata tuzo ya fedha, yaani Silver Trophy. Je, wanafunzi hawa walifanya mradi gani?
2021 tulifanya mradi uliokuwa unaitwa Ilinde Dunia. Katika mradi huo tulifanya vitu mbalimbali na tulifanikiwa kwa mafanikio makubwa sana. Na vitu tulivyokuwa tunavifanya katika mradi huo, tulitembelea watoto yatima katika kituo kilichokuwa kinaitwa Valentine Orphanage ambacho kilichokuwepo pale Buza. Kingine tulipaka rangi geti letu ile pale la shule. Mradi mwingine tuliokuwa tumeufanya, tulipanda mboga mboga kule chini, mboga za majani akiwemo majani ya boga, matembele. Pia kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu Ilinde Dunia, tulilinda dunia kwa kupanda miti mbalimbali. Tulipanda hapo nje ya shule, ndani ya shule pia tulipanda miti katika kituo kile cha watoto yatima tulichotembelea. Tulipanda miti, alafu kingine tena ambacho tulichowapelekea kilichowaletea manufaa, tuliwanunulia sabuni, mikate pamoja na neti tukawapelekea. Mpaka sasa hivi hiyo miti bado ipo. Mradi mwingine tuliofanya, tulichangia damu. Tulivyochangia damu zilipatikana chupa kama 31. Watu wengine ambao walikuwa hawaelewi wala hawafahamu nini maana kuchangia damu, tuliwaelezea na tukawapa elimu ya utoaji wa damu. Wao wakachangia, wakatoa damu chupa kama 31.
Katika vitu tulivyovifanya kujipatia pesa, tuliuza mikate hapa shuleni. Tulitengeneza mikate, baadaye tukauza kwa wanafunzi na pamoja na kwa walimu, na yenyewe pia ilitupatia fedha kwa namna fulani. Pia tuliuza mboga mboga kama kauli mbiu yetu inavyosema, ilinde dunia. Nasi tukailinda dunia kwa kuuza mboga mboga kupitia kwa walimu pamoja na hata wanafunzi wenzetu ambao baadhi walikuwa wanahitaji hizo mboga mboga. Pia kitu ambacho kingine tulichokifanya, tulitengeneza taulo za kike. Taulo hizo tuliuza kwa wanafunzi wenzetu kwa bei ya chini kuwasaidia, kwa sababu hizi taulo za kike kwa ukienda kutafuta dukani unapata kwa bei ya juu. Kwa hiyo tukatafuta namna ambayo tutaenda kutengeneza hizo taulo, tutauzia wenzetu kwa bei ya chini ili mradi na wao waweze kupata kitu hicho.
Je, walipata changamoto zozote katika kufanya mradi huu?
Moja ya changamoto yetu ilikuwa katika ushirikiano. Ushirikiano tulishindwa kufanya katika madarasa sana sana ya mitihani kama form 4 na form 2. Form 4 walikuwepo wana mambo mengi ya kujisomea. Kwa ule muda wa kukaa kuanza kujadili shida zetu, changamoto zetu, jinsi ya kutatua, tulikuwepo tunakosa. Na pia kwa form 2 hivyo hivyo ilikuwepo mitihani mingi kusoma, kwa hiyo tulishindwa kukaa kwa pamoja kuweza kutatua matatizo yetu. Lakini tuliweza kutatua kidogo. Changamoto nyingine ilikuwepo katika tiba, katika kilimo ambacho tulikuwa tunafanya mboga mboga. Mboga mboga zetu zilikuwepo zinapatwa sana na wadudu wa kula mboga mboga. Tulishindwa kutatua kwa sababu tulikuwepo hatuna elimu kuhusu kilimo na dawa zenyewe tulikuwepo hatuna. Lakini changamoto nyingine ilikuwepo katika mchango wa kuchangishana hela kwa ajili labda kununua mbegu, labda ni tulishindwa kwa sababu kuna wengine wanakuwa wanakuja shule, zile hela wanazopewa labda wanakuwa na mambo yao mahitaji muhimu ambao yani ni vya msingi sana kuvipata hivyo kuliko katika michango. Kwa hiyo tunakosa ile hela kamili ya kwenda kununua mbegu kusema kupanda. Lakini katika hivyo vyote changamoto tulipata mafanikio mengi.
Ni mambo gani wanadhani wamejifunza katika kufanya mradi huu?
Kwa mimi nilijifunza mengi. Mimi hata kama ikatokea leo hapa nikakosa hela ya kusema ya kwenda shule, kuna miradi ambayo mwenyewe naweza kukaianzisha nikaweza kujipatia hela. Kwa mfano kama mkaa ambao unatokana na makaratasi. Makaratasi kwa mfano hapa shuleni kwetu kuna takataka nyingi sana. Tunaweza kukusanya karatasi zetu, lakini tunaweza kupitia makaratasi tunatengeneza mkaa na tunaweza kupata hela kwa urahisi. Kwa hiyo tumeona faida moja hapo kwamba tunasafisha mazingira yetu, yani uchafu huu lakini unatuletea faida katika vitu vingi sana. Pia nimejifunza jinsi ya kuwa kiongozi katika hii klabu. Yani nimeamini kwamba inawezesha mwanafunzi kumtoa katika ngazi moja kwenda ngazi nyingine, kwa sababu mimi nilikuwa sijui jinsi ya kuwa kiongozi wa kitu fulani, lakini baada ya kuingia katika hii klabu nimeweza kuelewa jinsi gani ya kutakiwa kuongoza, jinsi ya kumuongoza mtu. Lakini pia nimejifunza katika kujitoa. Inabidi mtu kabla ya kufanya kitu uwe unakipenda kutoka katika moyo wako na kuweza kujitoa kwamba najitoa kitu fulani ili niweze kutimiza malengo yangu. Hivi ndivyo nilivyojifunza.
Pia tumejifunza kuwa na utu, kwa sababu tunawasaidia watu ambao hawana wazazi. Huo nao ni utu. Kwa sababu gani? Wale hawana wazazi, sisi tunao. Pia tunakuwa na ule, tuwe na upendo, tunawapenda na wale ambao nini hawana wazazi, japokuwa hakupenda kuwa hivyo, lakini Mungu ndo anajua. Kwa hiyo tumejifunza kuwa na utu, upendo, yani mpaka wao wenyewe wanakuwa wanafurahi.
Kujituma. Kujituma ni jambo muhimu sana katika maisha yetu. Kujituma katika miradi tuliyoifanya inahitajika kujituma. Kwa sababu gani? Usipojituma miradi haiwezi kaendelea. Lazima ujitume, ufanye kitu ambacho kinakuwa bora zaidi. Kingine ambacho nimejifunza ni kupangilia muda sahihi na wakati sahihi. Kwa sababu gani? Kuna wakati ambao ulikuwa ni wa masomo na wakati ambao tunatakiwa kutoka kufanya miradi yetu. Kwa hiyo sasa ule muda ambao tunatakiwa tuupangilie ili kusiwe na mwingiliano kati ya masomo pamoja na miradi yetu ambayo tunaifanya. Pia hiyo kitu nimejifunza kwa kiwango kikubwa sana.
Tumejifunza uongozi, jinsi ya kuongoza, yani mfano kama hivi wengine tukiwaambia mfano twendeni hivi tukafanye labda mradi, kuna wengine labda alikuwa anagoma au ana nini, kwa hiyo tukawa tunawaelewesha, tunaongoza vizuri, tunarudi tena huku tunaendelea na mradi wetu.
Ni kushirikiana na kufanya kazi kwa bidii. Tulishirikiana katika miradi mbalimbali kama vile katika utengenezaji wa vitu kama vile mikate. Tuliweza kushirikiana na kujifunza, labda watu wengine walikuwa hawajui kupika na akaweza kupika.
Hapa tulikutana na mwalimu wao akaelezea mtazamo wake juu ya ushiriki wa wanafunzi katika mradi huu.
Kwa sababu hawa ni wanafunzi na changamoto nyingi ambazo wanazozipata wazazi nje, wanaweza kuwa wanazijua, zingine hawazijui. Lakini wao kwa kupitia hiyo miradi ambayo wameweza kuifanya, basi wameweza kujifunza kwamba hata kama tukirudi nyumbani tumemaliza shule, basi tuna kitu cha kwenda kuanza nacho. Yaani hawezi kutoka bure. Kwa maana wamefungua ubongo wao, ukiachana na kusoma history, kusoma Kiswahili, basi wameweza kujipatia ujuzi wa kuweza kufanya hata biashara wakati wamemaliza shule. Kwa hiyo wamejifunza vitu vingi na vikubwa, lakini pia wamejifunza jinsi gani ya kuweza kuwasaidia watu wengine huko mtaani, watu wengi ambao wapo hawajiwezi kwa mazingira ya kimaisha na changamoto zingine za kidunia. Basi wameweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kuishi nao na jinsi gani ya kuweza kupata kipato kupitia hiyo miradi ambayo wameifanya.
Na huu ndio mradi uliowapa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Barabara ya Mwinyi ushindi katika Uwezo Award 2021.
Chukua hatua. Onyesha uwezo.